Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya juma ngapi ile? Jumatatu jioni jioni hivi, Jumatatu hii tu, leo si juma ngapi? Alhamisi, Jumatatu tu hapo juzi juzi, nikakuta jioni napigiwa simu na mke wangu, njoo nyumbani kuna muujiza wako, njoo nyumbani. Nilikuwa ofisini, njoo nyumbani kuna muujiza wako. Nikakimbia haraka. Nilipofika pale nikakuta mezani kama hivi liko boksi kubwa hivi na kaboksi kingine kadogodogo. Aha. Nimefika pale, mama ananiambia lile neno ulilolisema siku ile sasa si limetimia. Huyu mama amenunua hii printer, hii box kubwa hivi ni printer hii, na hako kadogodogo hako ni kompyuta mpya amekuletea. Yaani ndugu yangu, sijui nisemeje. Unajua mkurugenzi amesema kitu hapo. Yaani kuna namna unahemewa. Yaani sikujua kama ile ndoto ingeweza kutimia kwa haraka katika namna ambayo haipiti hata mawiki mawili. Tayari ipo hapo mpya, hata haijafunguliwa, ipo tu hapo hivi. Nikaenda kwa yule binti. Hata kuolewa hajaolewa. Nikamshika mkono akasema, nilisikia siku ile mchungaji, nilisikia ulivyosema kwamba tunahitaji printer. Nikawa namuomba Mungu, nikasema Mungu, ukinifanyia muujiza kabla wengine wote hawajaamka, mimi nifanye kitu, maadamu tumejua mchungaji anahitaji. Haleluya. Anasema nilipoomba tu, nilipoenda kazini nikapata special kama special project hivi, kazi fulani maalum ambayo nilipewa mimi niifanye. Na yule mkuu wangu akaniambia ukiifanya hii unapata malipo haya ya ziada. Nikasema hii ni kwa ajili ya lile jambo nililomuomba Mungu. Sasa nimefanya na nikakuta nimepata milioni kadhaa na yani nikashangaa. Kompyuta kubwa yenye akili, yenye RAM zaidi ya 8 huko. Haleluya. Na printer moja kubwa nzuri, unatoa photocopy, una print kwa rangi na kwa. Nikasema yes, sasa ofisi ya mchungaji ina vifaa. Mimi sikuomba wala sikukusanya sadaka, lakini nilisema. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna kitu kinatendeka mwanaume anaposema. Kuna jambo linaingia mwanaume anaposema. Nina mambo hapa nitakufundisha baadaye kama kutakuwa na muda, juu ya tabia 8 ambazo mwanaume anashawishi bila yeye hata kusema kwa familia yake. Wakati mwingine tunawalaumu watoto wetu, huyu mtoto ana tabia hii, huyu ana tabia hii, huyu ana tabia. Kumbe tabia zingine watoto wetu wanazo kwa sababu ya ushawishi wetu kama wanaume. Ndio maana hata mtoto wako wa kike, mila zetu zinasema mtoto wa kike we kakae na mama yako wewe, mama yako ndio akufundishe kupika. Lakini sayansi, wanasaikolojia wamesema hata mtoto wa kike anamuhitaji baba, kwa sababu baba ndiye anakuwa mwanaume wa kwanza mtoto wa kike kumuona nyumbani. Na watoto wote wa kike ambao hawajasikia sauti ya baba wanashindwa kukaa na waume zao, kwa sababu mwanaume akiunguruma wanaogopa, wanadhani baba ni mkorofi, wanadhani mwanaume ni mkali, kwa sababu wamezoelea tu visauti vidogo vidogo vya kike kike. Baba unguruma nyumbani. Haleluya! Mtoto wako wa kike asikie yuko baba ndani ya nyumba. Kuna baadhi ya mambo mengine tunaweza tukayaepusha yasitokee kwenye familia zetu kwa sisi wanaume kuwepo tu nyumbani. Upatikane nyumbani mwanaume, sema amen. Usiwe kama Daudi ambaye hakuwa na nafasi ya kukaa na watoto wake, na watoto wake wakajua ya kwamba Daudi sio mtu wa kukaa na watoto.
Yuko bize kwenye mambo mengine na hana nafasi ya kukaa hata na familia yake. Wote sisi tunafahamu Daudi, matokeo yaliyotokea, watoto walivyo take advantage. Absalom alienda kabisa kumwalika Daudi, baba, nina sherehe ya kukata manyoya, naomba baba uwepo. Lakini kwa moyoni anajua baba atakuja, basi huyu alivyo bize huyu hawezi. Lakini kwa dhamiri tu akaenda, baba uhudhurie, nakata manyoya, kuna vinono nimechinja. Daudi kama kawaida yake, kama alivyo na wababa wengi walivyo, akasema nendeni tu wanangu. Biblia inasema akawabariki. Hakwenda, lakini akafanyaje? Akawabariki, nendeni tu jamani, mkawe na sherehe nzuri, mkafurahie huko, tuko tu pamoja, tuko pamoja. Lakini hukwenda. Absalom alipojua baba yao hayupo, akawaita. Biblia inasema vijana wasiofaa kitu. Akasema angalieni, Amnoni atakapokuwa amekunywa na kulewa, muinukieni, muueni, wala msiwe na wasi, ni mimi ndio nawaambieni. Hili jambo lilifanyika kwa sababu alijua Daudi hayupo, na ndio uadui na baba yake ulianzia hapo. Tuwepo, sema jambo, tamka yasiyokuweko kana kwamba yamekuwepo. Haleluya! Sema kama mwanaume, sema kama kiongozi wa familia. Ota ndoto kubwa, watoto wako wajue ndoto ya baba ilikuwa ni hii. Tamka, tamka, eleza yale usiyoyataka kwenye familia. Hata kama watoto wako ni wajeuri, waambieni mnafanya mambo haya na haya, lakini mimi sipendi, sifurahii, hatufanyagi hivi sisi. Kama yule jamaa wa kitabu cha Yeremia alivyowaambia, sisi hatunywagi pombe, si mnamfahamu yule? Hatunywagi divai sisi. Alisema, lilieleweka wazi. Na yule baba baadaye akafa, ukainuka utawala mwingine. Jamaa anainuka kwenye ile Yeremia ukisoma, anajifanya kama nabii, anasema Bwana anasema, hey, mnyweni pombe, mnyweni pombe, mnyweni divai. Wakafika kwa wale watoto wakasema, sisi hatunywi divai. Hamnywi divai kwa nini? Akasema baba. Haleluya. Hivi watoto wako kweli watafikia mahali wakutaje, waseme hatufanyi hivi kwa sababu baba alitukataza, au tunafanya hivi kwa sababu tulimsikia baba akisema ya kwamba hivi ndivyo tunavyopaswa kufanya? Tuna ushawishi wanaume, tusijidharau. Jambo la tatu ni ushawishi. Wazungu wanaita influence and persuasion. Influence and persuasion. Sijui kwa Kiswahili inakuwaje. Kwa Kiswahili inakuwa kama yote yana maana moja. Influence ni ushawishi. Persuasion ni namna ya persuasion ni namna ya kama kujenga ushawishi hivi. Persuade, yani namna ya kumfanya mtu akukubali. Hiyo ni nafasi ya kiongozi. Mwanaume lazima uwe na ushawishi. Uwe na ushawishi kwa mke wako, ushawishi kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme hivi, wanaume wengi hatuko karibu sana na watoto wetu wanavyoendelea kuwa wakubwa. Hatui na ushawishi mkubwa sana kwa watoto wetu wanapoendelea kuwa wakubwa. Na badala yake watoto wanapoendelea kuwa wakubwa, wamama wanatake advantage ya kuwa karibu nao. Na unaweza kukuta wewe baba ndiye uliyelipa gharama ya kumsomesha mwanao, lakini akishapata kazi anayenufaika zaidi ni mke wako kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu baba ulipoteza ushawishi kwa watoto wako. Ulipoteza ushawishi kwa watoto wako. Hukuwa na muda wa kukaa nao, hukujishughulisha na mahitaji yao, hukuwekeza kwao. Ulipoona wameshakuwa wakubwa ukasema hao wakubwa jitegemeeni, sawa, lakini usipoteze ushawishi. Mwanaume lazima uendelee kuwa na ushawishi. Ushawishi kwa maneno yako, ushawishi kwa matendo yako, ushawishi kwa ukaribu wako na familia yako, Ushawishi kwa nia njema ulio nayo kwa watu wako. Watu wako waone ya kwamba baba ana nia njema, hata kama hauna hela, una nia njema juu yao. Kwa mfano, mtoto wako akitaka kuoa, hata kama ni milionea, usimwache aoe kwa hela yake mwenyewe. Akioa kwa hela yake mwenyewe kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, wewe baba unapoteza ushawishi. Chukua hela hata kama ni 10,000, mwambie mwanangu, unaoa, hii ni hela yangu, uchanganyie kwenye mahali. Ah, baba baki nayo tu, mimi ni hela yangu yote imeshakuwa tayari. Anasema ndio, nafahamu, lakini chukua hii. Haleluya, haleluya! Weka ushawishi. Weka ushawishi. Nimewaona hata baadhi ya watumishi wengine kanisani, yani kwenye michango. Kwa mfano, labda wababa wana mchango labda wa kufanya jambo fulani la maendeleo au kanisani, wachungaji wengi hawajishughulishi kabisa, wanaacha hiyo michango ibaki kwa waumini tu, hata sadaka watoi. Wapo tu wenyewe ni watumishi, wanangoja kikapu kimalize huko wapewe waombee, sawa. Lakini unapoteza ushawishi. Haleluya! Unapoteza nini? Ushawishi. Kile unachokitoa wewe kinaweza kikawa kina maana kubwa sana, sio katika thamani yake, lakini kwamba na mchungaji alitoa, na mchungaji alihudhuria, na mchungaji alifika. Unaongeza ushawishi, na uongozi ni ushawishi. Yesu alipoondoka hakutuachia mgambo wala magereza ya kuwafunga wakorofi. Alifikiria tunafanyaje kazi hii? Alijua tutafanya kwa ushawishi. Mi zamani kabla sijajua sana, wakati naanza uchungaji, nilikuwa nadhani ushawishi ni kitu kibaya. Na ninakumbuka jumbe zangu nyingi za mwanzo nilivyokuwa nasema, siwashawishi. Hey, amueni tu nyinyi wenyewe. Kama mnataka fanyeni, kama hamtaki acheni. Lakini baadaye nikaja kugundua kiongozi asiye na ushawishi ni kama amejiuzuru kuongoza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kudefine uongozi ni ushawishi. Haleluya. Kwa mfano nikisema hapa msimame, hebu simameni. Haya. Hebu mgeukie mwenzio. Kila mtu amgeukie mwenzio, mwambie kwa nini umesimama? Anasemaje? Nataka mtu mmoja hapa aseme kwa nini umesimama? Alivyokujibu mwenzio amesemaje? Aha. Hapa katikati hapa. Nataka mtu mmoja aseme kwa nini mlisimama? Huyo amekwambia usimame. Huyo ameshawishika na rafiki yake asimame. Hapa nataka mtu mmoja aseme kwa nini umesimama? Kauli ya kiongozi. Aha. Huku madhabahuni nimpate mtu mmoja naye aseme madhabahuni. Mara hata maaskofu nilikuwa nimewaangalia huku, kumbe na hata wote hao wamesimama. Kiongozi amenishawishi simame. Kwani mmepigwa viboko? Mmeambiwa kwamba msiposimama chakula cha mchana hamtakula? Mimi nimesema tu, lakini wote 100% mmesimama. Amen. Huo ndio ushawishi ambao mwanaume unatakiwa kuwa nao. Haleluya. Tumshangilie Bwana kama tumeelewa. Kitu cha nne ni ubunifu. Ubunifu. Mwanaume lazima uwe mbunifu. Lazima uwe mbunifu. Wabunifu ni watu wanaofanya mambo ya kawaida ya kawaida kwa njia isiyo ya kawaida. Nilishangaa sana nilipoambiwa kwamba hizi tiles ni udongo. Lakini ukiziona unaweza kudhani ni udongo huu.
Ubunifu. Umetengeneza kitu hiki kimekuwa kwa namna ambavyo utadhani sio udongo. Ubunifu. Hata namna ya kusema pia lazima uwe mbunifu. Usiseme jambo hilo hilo kwa namna hiyo hiyo. Uwe mbunifu pia hata namna unavyosema, namna unavyowaonya watoto wako, namna unavyowaelekeza, uwe mbunifu. Hata kama maana yako ni ile ile, lakini uwe na ubunifu wa kuzungumza kwa namna nyingine ukiwa una maana ile ile, ili watoto wako na watu wako wasikukinai. Kitu cha tano, kutawala hisia. Kutawala hisia. Mwanaume kwa sababu ni mchungaji na kwa sababu ni kiongozi pia wa familia yako, unapaswa kujua namna ya kutawala na kusimamia hisia zako. Kutawala na kusimamia hisia zako, kwa sababu hisia za mwanaume zinaambukiza. Watoto wako watakuwa kama wewe kihisia kwa sababu ya ushawishi ulio nao. Tutakapokuwa tunaangalia zile tabia ambazo wanaume wanazirithisha kwa watoto wao, hisia ni mojawapo. Kwa hiyo kama we mwanaume ukikasirika unavunja vyombo, ukikasirika unazira chakula, ukikasirika unaacha kulala nyumbani, eti kwa sababu umekasirika, au unaanza na wewe kupiga kelele, au unampiga mkeo, au unaleta vurugu vurugu, au unaondoka nyumbani huachi hela eti kwa sababu umeudhiwa. Yaani hapo unajivua uongozi kabisa. Unajivua uongozi kabisa. Lazima mwanaume ujue namna ya kutawala hisia zako kwa sababu zifuatazo. Kwanza, hasira ya mwanadamu haifanyi mapenzi ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haifanyi mapenzi ya Mungu. Lakini ya pili, hasira ni hatari. Kwa neno la Kiingereza anger na danger ni maneno yale yale, tofauti ya neno moja tu, D. Kwa hiyo hasira ni hatari, na ni hatari zaidi ikiwa kwa kiongozi, ni hatari zaidi ikiwa kwa mwanaume. Mwanaume mwenye uwezo, mwenye utashi, lazima ajue kucontrol mihemko yake. Mihemko yake lazima ujue namna ya kuicontrol. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kutawala hisia zako. Mwanaume ujue kufunga zipu, sema amina. Usitembee zipu iko wazi. Ufunge zipu. Huo ndio wanaume. Amen. Ujue kutawala hisia zako. Hata kama una njaa sana, usianze kuonyesha kama vile sasa njaa ni kama kila kitu. Tawala hisia zako. Hata kama umefurahi sana, mwanaume usicheke mpaka unaanguka chini. Amenichekesha huyu. Unacheka unagaragara, na wewe ndio mwanaume mpaka unakuwa kioja. Usiwe kituko, wewe ni mwanaume, sema amen. Ujue kutawala hisia zako, kwa sababu wewe ni kiongozi. Ni kiongozi. Hata kama unaiona hatari, hata kama unaiona hatari, wewe ni kiongozi. Usipanic, usiogope kiasi ambacho unaweza kufanya familia nzima ianze kuwa na wasiwasi kabisa.
Jua kutawala hisia zako. Haleluya. Haleluya. Kabisa. Wewe ni kiongozi. Kabisa. Jua kutawala hisia zako. Hata unapopita kwenye mambo magumu, tawala hisia zako. Jambo la sita, accountability, kuwajibika. Mwanaume lazima ujenge kuwajibika. Kwa nini? Kwa sababu kuwajibika ndiko kunakotengeneza kutegemewa. Kutegemewa. Mke wako anaweza akakutegemea na akawa yuko salama kwa sababu anajua nina mwanaume anayewajibika. Kwa hiyo lazima uwajibike kwa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu tumelelewa tofauti. Tumelelewa tofauti. Lakini mimi waliokuwa wananifundisha theology waliniambia hata ukiwa mchungaji unapaswa kuwajibika na jumbe zako. Yaani kama mtu amejikwaa au mtu analalamikia juu ya ujumbe wako, kama wewe ni muadilifu na unajua ulichokisema, usifikie mahali pa kusema mnalaumu nini? Mimi nilikuwa rohoni. Mnamkosoa Roho Mtakatifu. Kama mmeumizwa na Roho wa Mungu amewaumizeni, tengenezeni wenyewe. Huo ndio uhuni tunaouona leo kwa kizazi chetu cha leo, wachungaji wasiowajibika hata kwa jumbe zao, wanajificha kwa roho. Na unajua kama usipowajibika huwezi kuwa na nidhamu. Sio tu hutategemewa, lakini pia hutakuwa na nidhamu. Kuwajibika kunajenga nidhamu. Kuwajibika kunatengeneza kutegemewa. Watu wanakutegemea, watu wana matarajio juu yako. Maneno yako unayoyasema kama unawajibika yanakuwa na nguvu. Wanajua ya kwamba ulivyosema yatakuwa, kwa sababu ni mtu unayewajibika. Na hizo ndio sifa za mwanaume nyumbani. Hizo ndio sifa za mwanaume nyumbani. Watoto wako ukiwaahidi sikukuu ya Christmas nitawanunulia nguo, wanayategemea yale maneno kwa sababu wanajua yametoka kwa baba anayewajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwajibika ni kwa muhimu sana. Ndio maana viongozi wangu hapa waliotangulia nimefurahia sana jumbe zao. Na hata kanisani mwanaume anapaswa kuonyesha kuwajibika ili ategemewe. Ategemewe kwa sababu wanawajibika. Wanaume wengi kanisani tuko nyuma sana. Tuko nyuma sana. Unaweza kukuta hata kuna michango, wanaume wengi tunakuwa mwishoni mwishoni kuahidi michango. Wamama watatangulia, watatangulia. Wakati mwingine unamkuta kwa sababu we mwanaume huwajibiki, unamfanya mke wako hata aseme, mimi na mume wangu tutaleta shilingi 10,000. Kumbe wewe ungesema, wewe usingesema 10,000. We, yani wewe na Bwana Yesu asifiwe sana. Nilihudhuria mahala fulani kwenye changizo fulani la ujenzi. Mimi nilienda hapo kama mtu tu wa kawaida, sikuwa mgeni rasmi, lakini palikuwepo na mgeni rasmi kwenye hilo changizo. Na mara nyingi wageni rasmi wanakaa kwenye high table, si ndio? Kama hivi. Na mimi sikuwa mgeni rasmi, kwa hiyo mimi nilikaa tu huko. Unaona? Sasa tumekula kula hapo, imefika wakati wa kuahidi. Wanaanza wapi? Si high table. Akapewa yule mheshimiwa sana ambaye alikuwa mkuu wa lile kongamano la uchangizo. Akasimama pale na akasema, mimi pamoja na mke wangu katika shughuli hizi za ujenzi tunachangia 2,000. Si mnaona? Kama mlikuwepo siku ile, na sisi tuliokuwepo wote tulifanya hivi.
Jamaa wa high table anaahidi 2,000. Tena afadhali angesema mwenyewe. Anasema yeye na mkewe. Maana yake nini hapo? Maana yake yeye anatoa 1,000 na mkewe 1,000. Na yuko high table. Amekula vya high table. Amepewa heshima ya high table. Alafu anatoa 2,000. Yule ndugu yangu mpaka sasa limemuumiza kama alikuwepo. 2,000. Yaani wote walioko hivyo pale. Sijui kama yule mgeni rasmi alinoti, sijui. Mimi pia nilikuwa niko na mke wangu siku hiyo, na tulikuwa tumeweka kiwango fulani cha kuahidi. Lakini yule alivyotuudhi yule mgeni rasmi, tukaongea na mke wangu tukasema hapo tuongeze, sisi tutoe mara mbili ya hiki tulichosema tutatoa. Vinginevyo tutaonekana wote ni kama wa high table tu kama yule alivyofanya. Haleluya. Ngoja nikwambie mwanaume, kuwa na jina lenye heshima ni gharama. Amen. Usitake tu kuheshimiwa, utambulike, mfanya biashara mkubwa, alafu unakuja kutoa 1,000 kwenye mchango. Ha? Umepewa jina hilo, jina kubwa ni gharama. Heshima ni gharama. Lazima uwe tayari mwanaume kuigharimia hiyo heshima. Vinginevyo utajidhalilisha mwenyewe. Amen. Amen. Ni kama Mungu ameshakuinua, ulikuwa kwenye maelfu elfu, umeshakuwa kwenye mamilioni, alafu unarudi kwenye maelfu. Huo sio unyenyekevu. Hilo ni tatizo. Ha? Mungu amekubariki, umepata gari. Unaamua kwenda Mikumi kwa bodaboda kwa sababu gari lina gharama ya mafuta. Hiyo sio bado matumizi. Pale Morogoro kuna tajiri moja mkubwa sana, mwaka jana sijui alifariki maeneo ya Msamvu pale kwa kugongwa. Alikwenda kutembelea miradi yake ya mamilioni ya hela huko. Ameenda na bodaboda. Wakati wa kurudi, alipofika pale Msamvu, magari msongamano unakuwa mkubwa. Yule dereva yani anakuendesha bodaboda ambaye hata humjui jina lake, hujui uzoefu wake ni upi. Magari mawili, matatu, manne, matano yako nyumbani umepaki, eti unabana matumizi na unaenda kuangalia miradi ya mamilioni uko kwenye kibodaboda. Jamaa wakamsukuma. Na yeye kwa sababu amenona nona na nini na nini akawa wa kwanza kufa. Kifo kipo, kila mmoja anakufa, sawa, lakini kitu cha kwanza kilichostua watu, kwa nini tajiri mkubwa namna apande bodaboda? Si angekufa hata kwenye gari lake, si ndio? Aonekana amegongwa kwenye gari lake, magari yote yale amefungia ndani, anapanda bodaboda. Ubahili gani huu? Anataka kusafiri kwa 2,000. Ubahili gani huu? Bana matumizi gani hii? Unaendeshwa na dereva, dereva ambaye hata humjui, umemchukua tu. Mabodaboda hawa tunawauliza kwanza CV zao. Kumbe mwenzako alijifunza jana tu kwenye kijiwe, leo yuko hapo, na alipokuona wewe ni tajiri unajulikana na kufuatilia, panda hapa, panda hapa. Unaambiwa 2,000, unaomba matumizi yapungue. Hapo tu 2,000 nitakupa basi 1,500. Anasema kumbe huyu tajiri bahili huyu, ngoja sasa nimuendesha. Anakuendesha kwa mwendo kabisa mpaka anakutanguliza mbinguni. Jamani, wanaume tusiwe mabahili, sema amen. Kama Mungu amekubariki, ishi kama mbarikiwa. Haleluya. Iga kwa Mariamu. Mariamu akungoja mzae Yesu. Alipoambiwa tu dunia nzima watakuita mbarikiwa, akatunga wimbo. Soma Zaburi, soma Luka ile sura ya 2, utaona wimbo wa Mariamu. Mariamu akaanza kusema, kuanzia sasa dunia nzima wataniita mbarikiwa.
Kabla Waroma hawajaanzisha salamu Maria, Maria mwenyewe alishasema mimi ni mbarikiwa. Haleluya. Haleluya. Wewe ni mbarikiwa. Piga kelele, sema mimi ni mbarikiwa. Haleluya. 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 Yes, wewe ni mbarikiwa. Na ndio maana mwanaume ndiye anayewabariki wengine. Baraka za familia zinatoka kwa mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ni mbarikiwa. Haleluya. Biblia inasema kila mtoto wa kiume na awe mtakatifu kwa Bwana, na kama anatakiwa kurudishwa akombolewe. Ni mbarikiwa. Tukae kama wabarikiwa kanisani. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tukawajibike, tukasimamie mambo, tukafanye mambo yenye kuleta matokeo. Jambo la saba ni kujiamini. Hey, mwanaume jiamini. Jiamini mwanaume, usitembee unaangalia chini. Usivunjevunje vijiti kama mwanamke. Wewe ni mwanaume, jiamini. Jiamini. Fanya kiume, wewe ni mwanaume. Haleluya. Na ieleweke. Wanaume wengi wasiojiamini ndio wale wanaosema mimi kama mwanaume nasema. Kwani mke wako hajui kwamba wewe ndio mwanaume? Hauhitaji kutumia nguvu zote. Tengeneza kujiamini. Haleluya. Haleluya. Namba 8 ni uwezo wa kuwasiliana. Ujuzi wa kuwasiliana. Tenga muda mzuri wa kuwasiliana na Mungu kama mwanaume, ili Mungu akupe mwelekeo. Mungu akupe mwelekeo. Tenga muda mzuri wa kuwasiliana na mke wako ili mjenge tabia na uzoefu wa pamoja. Tenga muda mzuri wa kuwasiliana na watoto wako, hata kama watoto wako wako mbali, wako kazini, wako shuleni. Tenga muda wa kuwasiliana nao. Uwe cha mahusiano. Wewe ndio sababu ya umoja kwenye familia yako. Wewe ndio sababu ya mshikamano kwenye ukoo wako. Na mambo haya yote yanaanza kwa mawasiliano. Kwa mawasiliano. Jenga mawasiliano. Mawasiliano ni ya muhimu. Babeli walishindwa kujenga wakati Mungu alipochafua lugha yao. Kabla haujajenga chochote, tunajenga kwa mahusiano na mawasiliano. Kama hatuwezi kuongea lugha moja, hatuwezi kujenga idara ya wababa. Kama hatuwezi kuongea lugha moja, hatuwezi kujenga mafanikio ya kikanisa. Mawasiliano ni ya muhimu sana. Na baba lazima uwe sababu ya mawasiliano. Haleluya. Hata tendo la ndoa linaanza kwa mawasiliano. Sema amen baba. Wanaume wengi tunafeli hata kwa wake zetu, kwa sababu unamtaka mkeo na humwambii. Alafu unakuwa kama unataka kumbaka hivi kwa sababu hana habari. Imefika kama saa 3 saa 4 ya usiku ndio unamgeukia huko. Ha? Kuna nini? Mawasiliano. Haleluya. Haleluya. Hata wote tumefika hapa kwa sababu mkurugenzi wetu ametujulisha, ametuambia tarehe, ametuambia muda, ametuambia mahali.
Na kusudi tunakusanyika kwa ajili ya nini? Tumefahamu, tumekuja, tumeitikia. Mawasiliano ni ya muhimu nyumbani. Ni ya muhimu nyumbani. Kilichomfanya Hawa asiwe shetani wa pili ni kwa sababu pamoja na kukosea kwake kwa kula tunda ambalo Mungu alilikataza, aliendelea kuwasiliana vizuri na mmewe. Aliporudi Adamu akamwambia, nimekula mwenzio lile tunda kabisa, liko tumboni, shakula mimi. Shakula. Na sio tu nimekula, menu ya leo ndio hiyo, hata wewe nimekuandalia hiyo. Alisema, si ndio? Ndio maana Paulo anaunganishaje kwenye Timotheo? Paulo anasema hivi, wakati Hawa alitenda dhambi kwa kudanganywa, Adamu alitenda dhambi kwa kuchagua. Kwa nini? Kwa sababu Hawa alimwambia yote. Alimwambia yote. Na kilichomfanya Adamu ale ni kwa sababu aliyesema, aliyeandaa ni nani? Ni mkewe, lakini alijua. Hey, na wanasaikolojia na wanatheolojia wanasema kule Adamu kula kile ambacho Hawa alikuwa ameshakula ndiko kuliko mnusuru Hawa asiwe shetani wa pili. Umejaribu kufikiria wewe kwa sehemu kama Adamu angekataa, maana taarifa zote alikuwa nazo, angesema umekula wewe, umedanganywa shetani, umekula. Mungu alisema tusile. Lwako mimi sili. Wewe unadhani ingekuwaje? Mazingira ya Hawa yangekuwaje? Angekuwa shetani mwingine. Kama tunavyomkemea Lucifer, tungekuwa tunamkemea pia mwanamke, si ndio? Unasoma Biblia yako vizuri, si unagundua Hawa alikula mwanzo, lakini hukumu haikuwepo, hakikuonekana chochote kilichotokea, kama vile hakuna kosa lililofanywa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa utawala. Mungu hakumwagiza Hawa, Mungu alimwagiza Adamu. Mungu alikuwa na ngoja Adamu niliyempa agizo atafanya nini? Mungu alipoona na Adamu naye amefuata mashauri ya mkewe, ndio hukumu ikaja. Na wewe kakae kama mwanaume. Wakati mwingine usikokotwe tu na mkeo. Sawa, tunawapenda wake zetu, lakini usipokee kila kitu. Mama amesema, mama amesema. Kauli yako wewe mwanaume iko wapi sasa? Kama mambo yote ni mkeo mpaka aseme, wewe unasema nini wewe kama mwanaume kiongozi? Tunataka sauti ya mwanaume iwepo nyumbani. Sema amen. Kambi hili likurudishie sauti mwanaume usiye na sauti kwako. Sema amen. Tunataka sauti ya mwanaume. Tunataka mchango wa mwanaume kwenye kanisa la EAGT. Tunataka wanaume msimame na ionekane wanaume wamefanyaje? Wamesimama na wanafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Nakupa vitu vya msingi sana. Kitu cha tisa, si ndio? Kitu cha tisa ni kuchukuliana. Nakaribia kumaliza na mambo 10 tu. Cha tisa ni kuchukuliana. Kuchukuliana kuna kujaje? Kama huwezi kumbadilisha mwenzi wako, umejaribu hiki, umejaribu hiki, umejaribu hiki na imeshindikana, option kilichobakia ni kuchukuliana. Tafuta namna ya kukaa na huyo mke wako kwa kumchukulia, kwa sababu umejua tatizo lake na umeshindwa kumbadilisha. Na kwa ukweli ni watu wawili tu wanaoweza kumbadilisha mtu. Wa kwanza ni Mungu. Mungu anaweza kumbadilisha mtu. Lakini wa pili ni mtu mwenyewe akitaka kubadilika. Wale wanaume wanaotaka kuwabadilisha wake zao mara nyingi wanaishia kuleta ugomvi, kwa sababu huwezi kumbadilisha.
Huwezi kumbadilisha. Na hasa akijua ya kwamba unataka kumbadilisha, huwezi. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tuna mazoea kumuita mwalimu wa Torati. Alikuwa anafundisha na alikuwa mkali kweli, anafundisha vizuri. Sasa akawa anaoa, akamchumbia binti mmoja ambaye alikuwa wa kujipenda, anapaka rangi, anatengeneza nywele, yuko tu kimitindo mitindo zaidi. Jamaa wakaenda kumwambia yule mwalimu wa Torati, wewe unamchumbia huyu, wewe si hautaki wanawake wanaotengeneza tengeneza manywele, mbona sasa umempenda huyu? Jamaa yule akasema, nipeni miezi miwili baada ya ndoa, mtaona kila kitu kimebadilika. Na kweli utambadilisha huyu? Akasema kabisa. Kufanya hadithi iwe fupi, jamaa wakaoana. Walipooana wamepangiwa hoteli huko. Yule mwalimu wa Torati akaanza shughuli zake. Akasema, unajua tutakapokwenda kutoa sadaka yetu ya shukurani kanisani, sitaki uwe na nywele hizi. Sitaki namna yako unavyovaa. Marangi rangi ya mdomoni mimi sitaki. Si mtajua watu wote wananiita mwalimu wa Torati mimi. Sitaki mambo haya, sitaki. Nataka kabisa tukiwa huku huku hotelini, uende saluni unyoe kipara. Kelele yake mpaka tuliitwa. Akasema, miaka yote hii nimekaa kwa wazazi wangu sijanyoa kipara. Unajua hizi nywele hizi zina miaka zaidi ya 12 hizi sijanyoa. Sikunyoa nywele kipara kwa wazazi, nije ninyoe kipara kwa mume wangu. Tukaitwa wachungaji kwenda kwenye guest house kuwashauri moto, raha yote honeymoon imeisha. Mimi siwezi kunyoa kipara. Na huyu jamaa anakazania kwa sababu alishawaambia miezi miwili. Tulipofika tukaweka busara, tukasema mwanaume, sawa unataka mke wako abadilike, lakini tengeneza mazingira ya yeye kubadilika. Usimforce. Mtaleta ugomvi, mtavunja ndoa. Basi yule mwanamke akaenda hivyo, lakini mwanaume nadhani akampa mimba za karibu karibu. Amezaa miaka miwili, amezaa tena. Alipofikisha watoto watatu, mashughuli mengi, muda wa kujitengeneza ukawa haupo. Akaenda mwenyewe kunyoa, ukawa mwisho wa mchezo. Na kitu cha 10 ni unyofu, integrity, unyofu na uadilifu. Tunahitaji wanaume wanyofu, wanaume waadilifu, wanaume wa kweli, wanaume ambao wanathamini kauli zao. Ahadi ya mwanaume iwe ya kweli. Kama we ni mwanaume na unasema nitaenda kwenye kambi, uende. Kama we ni mwanaume unaahidi ninachangia, uchangie. Kama wewe ni mwanaume na umeahidi tutamtegemeza mchungaji wetu, tunategemea uadilifu wa wanaume. Mwanaume mwadilifu, mwanaume ambaye anasimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wanasema jambo hili, neno integrity ambalo kwa Kiswahili lina maana unyofu au uadilifu ni neno la hesabu. Wale waliosoma soma shule wanafahamu kuna hesabu za sekondari huko zinaitwa integral. Hizo hesabu zinashughulikia whole number, namba kamili, namba kamili. Hizo integral ni namba kamili. Na ndio maana mtu mnyofu ni mtu ambaye yuko kamili. Na tunaposema mtu yuko kamili, maana yake hajagawanyika. Na wanasema mtu ambaye hajagawanyika ni yule ambaye anachowaza ndicho anachosema, na anachosema ndicho atakachokitenda. Huyo mtu ni mtu kamili, ni mtu mnyofu, ahadi zake zinategemewa. Kuna mtu kwenye kitabu cha Nyakati, nadhani wengine tunamfahamu, sijui ni Asa, jina nimelisahau, ambaye aliwaua Waedomu wote. Wasomaji wa Biblia mnafahamu bila shaka. Aliwaua Waedomu wote. Kwa nini? Kwa sababu ya kuabudu sanamu. Akawa anawaua, anakusanya masanamu. Kwa nini mnaabudu sanamu nyinyi? Na kimtazamo watu wakadhani anatetea utakatifu, anatetea watu wasiabudu miungu. Lakini ukiendelea kusoma kwenye kile kitabu cha Nyakati utakuja kuona miungu yote ya Waedomu aliowaua akaikusanya nyumbani kwake, akaisujudia, ikawa miungu yake mwenyewe. Hebu jaribu kufikiria juu ya jambo hili. Kama huyu mtu alikuwa na ujasiri wa kumuua Mwedomu kwa sababu ya sanamu moja aliyokuwa nayo, yeye ana masanamu ya Waedomu wote. Ndio tatizo la watu wasio waadilifu. Jamani, watu wa Mungu, wanaume wenzangu, hebu tupandishe viwango vyetu vya uadilifu. Nisikie ameni wa kila mwanaume. Unajua nisemeje? Ngoja nifunike kabisa ili nisishawishike kuendelea, lakini nisikilize maneno haya. Uadilifu ndio kinga ya kweli, kinga ya kweli ya mwanaume. Wanaume kwa sababu ya exposure, kwa sababu ya mazingira yetu ya utendaji, tunajiweka kwenye maeneo mengi ya hatari sana, kwenye biashara, watu tunaokuwa nao, kazi mbalimbali, na kama sisi tulio wachungaji, huduma zetu tunazozifanya, wakati mwingine tunaitwa usiku tukafanya maombi, wakati mwingine tunaitwa katika mazingira ya wanawake, wasichana warembo wazuri, na sisi tuna macho, sio kwamba hatuwaoni wazuri, tunawaona. Na sio kwamba hatuelewi kwamba huyu ni mrembo, tunaelewa. Usijifanye wa kiroho sana kwamba hata mtu mzuri umuelewi. Eti kweli? Tuache kudanganyana hapo. Wewe mtu mzuri umuelewi? Msichana mrembo wewe ukimwona huwezi kumtambua? Unamtambua. Lakini unasema huu ni uumbaji wa Bwana. Si ndio? Unajua wakati mwingine tunakosa wafuasi wa kutufuata kwa sababu mahubiri yetu wakati mwingine tunatengeneza ukamilifu ambao hakuna mwanadamu alio nao, na tunakosa wafuasi. Ukikabili mambo katika uhalisia, kuna watu watakaotaka kuwa kama wewe, na hicho ndicho tulichoagiza. Tumeambiwa tuwafanye watu wawe wanafunzi. Wanafunzi maana yake ni watu wanaojifunza kwetu. Hawajifunzi kwetu kwa ukamili wetu tu, wanajifunza kwetu na mapungufu yetu, lakini wanaiona ile passion, wanaona ile shauku yetu ya kutaka kuendelea kuwa wakamilifu. Na uadilifu ndio kinga. Nisikilize. Haleluya. Haleluya. Uadilifu ndio kinga pekee. Unajua kwa nini? Kwa sababu uadilifu ni vile ulivyo wewe ndani. Kwa mfano, wewe ukiwa peke yako, wewe ni nani? Ukiwa peke yako, wewe ni nani? Tulio wengi tuna sura hizi mbili. Tuna ile sura ya muonekano ya mbele za watu, na tuna sura nyingine mbaya ya kuchukiza ukiwa peke yako. We mwenyewe unajifahamu. Uadilifu ni ile tabia ya kuwa na sura moja. Una sura hii moja. Una sura moja. Unapokuwa kwa watu au unapokuwa peke yako, una sura hii Moja, mimi ni mwalimu wa shule ya Biblia, ni mwalimu wa chuo cha Biblia. Kuna mbinu mbalimbali za kutafasiri maandiko, lakini siri mojawapo ya kutafasiri maandiko ni kutafasiri maandiko kwa namna yalivyotumika kwanza kwenye Biblia. Na neno uadilifu, integrity, kwa mara ya kwanza, mtu wa kwanza kwenye Biblia ambaye anatajwa kama muadilifu hakuwa aliyeokoka. Hakuwa aliyeokoka. Na neno hilo uadilifu kwa mara ya kwanza linatajwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20. Ni mfalme mmoja, Ibrahimu anaenda na mkewe. Nataka unisikilize kwa sababu hiyo ndio kinga ya mwanaume. Ibrahimu anaenda na mkewe, wamepatana. Wanasema tukifika kwa yule mfalme usiniite mimi mmeo, mimi nitakutambulisha wewe ni dada yangu. Unasikia? Wamepatana. Kama mnavyopatana wewe na mke wako, msitoe zaka kamili. Si mnajua? Wewe hela yote hii, tutoe 500,000 yote, 500,000 yote, hela nyingi sana hii. Sasa tutapeleka 200,000. Hii nyingine mimi nitakununulia kitenge, si ndio? Akikuuliza mchungaji vipi? Mwambie ndio hiyo hiyo, ndio hiyo. Mume wangu ameleta hiyo hiyo. Yalianza zamani hayo, wamepatana. Wakafika pale, jamani karibuni karibuni. Anaulizwa sasa huyu nani huyu? Ni mkeo? Anasema huyu dadangu. Hata kama wewe ungekuwa mfalme, mtu amekuja na dada yake, wewe ungefanyaje? Ungewapa chumba kimoja? Sema sawa, wewe nenda kwenye kibweni hicho ulale Ibrahim. Mke wako tutamtafutia mahali. Si ndio? Sasa mtalalaje na dada yako? Sasa wakati haya mambo yako hivi, Ibrahimu yuko huko lakini moyo unamuuma. Ibrahimu naye mtu wa ajabu. Ha? Wa ajabu sana hasa kwa hilo kuthubutu huko. Ha? Haya. Anyway, nisiseme huko. Niende hapa nimalizie. Usiku Mungu anamtokea yule mfalme. Wataalamu wengine wa maandiko wanasema ulipita muda fulani katika hiyo hali ya Ibrahimu yuko huko na mke wake yuko huko. Usiku Mungu akamtokea akasema, umekuwa mfu wewe. Anamwambia yule mfalme, yule mpagani yule, umekuwa mfu wewe kwa kuwa umemchukua mke wa mtu, na huyo mtu ni nabii. Umekuwa mfu wewe. Anayesema nani? Mungu. Hapo ndipo unapoingia uadilifu hapo. Hapo uadilifu ndio unaingia. Na mtu mwadilifu hajipimi uadilifu wake na watu. Mahali pa kwanza pa kupima uadilifu wako wewe mwanaume ni kwa Mungu. Mungu kwanza. Huyu jamaa anamjibu Mungu, hamjibu Ibrahimu, anamjibu nani? Mungu. Anamwambia, nawezaje mimi kufa? Nawezaje kufa kwa ajili ya jambo hili? Je, Ibrahimu mwenyewe hakusema ya kwamba huyu ni dada yake? Na hata huyu mwanamke mwenyewe, huyu si alikubali ya kwamba na Ibrahimu ni kaka yake? Si ndo akakubali hata kuingia huku kwangu? Alafu yule mtu sasa anaonyesha uadilifu wake. Anasema, kilichonifanya nisimuingilie huyu, nisitembee na mwanamke huyu, ni kwa kuwa ni kwa unyofu wa moyo wangu. Sema amen kila mwanaume. Yaani mazingira yote yako sawa, yanaruhusu kabisa huyu mfalme amuingilie Sara, na hakuna mtu wa kupiga kelele. Hata Ibrahimu asingesema, hata kama angelimuingilia mchana, Ibrahimu anaona. Unasema nini? Mimi namuingilia dada yako. Wewe unasema kitu kwa dada yako? Si unaenda kujificha tu huko? Na Sara angeweza kukataje? Hoja zote za kukataa ameziharibu mwenyewe, amezivuruga mwenyewe. Na huyu ni mpagani. Ujue hawa watu walikuwa ni watu wa imani hao. Watu wa imani wanakosa uadilifu, Lakini mtu mpagani asiyemjua Mungu ndiye anayeinuka na kuwa na viwango vya juu vya uadilifu, na anasema mbele za Mungu, sikuzini na mwanamke huyu kwa sababu mimi ni mnyofu wa moyo. Kwa unyofu wangu mwenyewe, kwa kuwa nina unyofu wa moyo, moyo wangu ni kamili, nimeweka kanuni za kutawala maisha yangu, ndizo zilizonifanya nisimuingilie huyu. Huo ndio unyofu ambao tunataka wanaume tuwe nao. Amen. Amen. Huo ndio unyofu tunaotakiwa sisi tuwe nao. Jana nilisikia sijui ni Geita, sijui ni wapi, mikoa ya Ziwa huko, juu ya mtu na dada yake. Mwanaume ana miaka 33, mwanamke ana miaka 35, waliamua kuoana. Wamefungwa miaka mingapi ile? Usimuiona hiyo? Yaani haitoshi tu kwamba na yeye alikubali. Yaani huwezi kusimama mahakamani useme mbona hata mwanamke mwenyewe mimi sikumbaka, muulizeni. Na angeulizwa angesema sawa, mimi sisi tuliona tupendane. Mtu na kaka yangu tupendane. Eh? Kuna mwingine huko alikuwa anakaa na mama yake hapa hapa Tanzania. Unajua ulimwengu ni wa ajabu sana. Ndio maana sisi wanaume tuinuke, tuwe na viwango vya uadilifu. Haleluya. Sijui mikoa huya huko huko huko. Aliamua mtu kukaa na mama yake. Eti wakaoana. Mwenyekiti wa kijiji mimi alinifurahisha yule. Siku moja tumekaa sebuleni na mke wangu nikasema wenye viti kama hawa wapite hata uchaguzi unaokuja. Walipoamua kuoana mtu na mama yake, yule mwenyekiti wa kijiji akawaita. Akasema eti nasikia nyinyi mnataka kuoana. Mtu na mwanao. Anasema yeye tumependana. Yule anajitetea anasema nimemsomesha sana. Mama baba yake alikufa akiwa bado mdogo. Nimeingia gharama nyingi kumsomesha, sasa naona jamani. Yaani wakanufaike wengine tu. Hela yote niliyoitoa mimi wakale watu tu jamani. Moyo umeniuma. Nikaona ngoja na mimi nifaidi. Tumeamua tu kuoana. Unajua mwenyekiti yule wa kijiji sijui ni Zambia ile sijui ni wapi, nimesahau yule mtu. Yule mwenyekiti wa kijiji akasema kama mmeamua hivyo kweli, hameni kwenye kijiji changu. Sitaki ujinga wenu. Nendeni mkatafute mahala pengine pa kukaa. Yaani kwenye kijiji changu mimi nione watu hawa, mtu amemuoa mama yake. Amko hapa kweli na mimi natawala hapa. Tokeni hapa. Ujinga wenu mkafanyie huko. Mimi sipendi. Tunataka uadilifu namna hii. Haleluya. Wanaume watakaosimamia uadilifu kwenye kanisa ili watoto wetu wawe na adabu. Wanaume wanaoweza kuwaita vijana wa kiume na kuwaambia kuwa mwanaume ni kuwaje. Kuambia vijana wetu wa kiume wafunge zipu. Wanaume sio kutembea zipu iko wazi. Huo ndio uadilifu tunaotaka usimamiwe kanisani na wanaume. Lakini tutapata ujasiri wa kusimamia kama sisi wenyewe ni kielelezo na mfano wa uadilifu. Sema amina. Haleluya. Unasimama kama mfalme huyu, unamwambia Mungu, sifi mimi, siwezi kufa, mimi ni mwadilifu, sikuingia kwenye kosa hili, hata kama vishawishi vilikuwepo, hata kama wenyewe walikubali, kwa sababu moyo wangu. Haleluya. Hebu tusimame. Nataka kufungua kambi hili kwa maombi. Tumuombe Mungu watu wa kambi hili kwa mafundisho haya, kwa maonyo na maelekezo haya kutoka kwa watiwa mafuta hawa waliofika kutufundisha. Tutoke mahali hapa tukiwa wanaume wa viwango. Haleluya. Haleluya. Hebu inua mkono wako mmoja wa kulia juu, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nasimama mbele yako. Nashukuru Bwana kwa nafasi hii umeniruhusu Mungu kuwepo kwenye kambi hili, kongamano letu la kanda la wanaume. Ninahitaji Bwana unisaidie niwe kiongozi, kiongozi mwenye kibali kwa familia, Kwa mke wangu, kwa watoto wangu, kwa jamii, kwa kanisa na hata kwa maisha yangu mwenyewe. Nisaidie Bwana, sifa hizi tulizozitafakari ziwemo ndani yangu. Nipe moyo, moyo wa uadilifu, moyo wa ukamilifu, wa kujiepusha na maovu, wa kujiepusha na dhambi. Nijue Bwana kutawala matamanio yangu, matamanio yangu, matamanio ya mwili wangu, shauku za mwili wangu. Bwana wa majeshi, nisaidie niwe kielelezo chema kwa familia na hata kwa wanaume wenzangu. Niwe baraka pale kanisani, kwa mchungaji wangu, kwa jamii ile, kwa nafasi ambayo Mungu umenipa. Nahitaji Bwana, geuza moyo wangu ukuelekee wewe kulingana na mafundisho haya. Nisitoke kwenye kambi hili nikiwa kama nilivyokuja. Nibadilishe Bwana, weka upya moyo ndani yangu. Nipe shauku Bwana ya kuyafurahia mafundisho, maelekezo ya neno lako. Sitabakia nilivyokuwa nikiyatii sana maagizo yako. Na kushukuru Mungu katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu sasa kifupi. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru. Nasema asante Bwana kwa vile ulivyotujalia kuwa na kusanyiko hili, ulivyotujalia kuwa na kambi hili. Asante kwa mkurugenzi wetu wa kanda, asante kwa mkurugenzi wetu wa kitaifa, asante kwa viongozi wetu wa kanda, asante kwa viongozi wetu wa majimbo, asante kwa wachungaji wetu Bwana waliofika na kwa washiriki wetu wote waliokuja. Baba, tunahitaji kambi hili likawe kambi la baraka, likawe kambi la mafunuo, likawe kambi la utendaji, kambi ambalo tutayaona matendo makuu, mambo makuu ya pekee ndani yetu, ili tuwe kamili kutenda Bwana sawa sawa na kusudio lako, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Sema amina ya ushindi. Amen. Basi nataka kutamka kwamba kambi letu la kanda ya Morogoro la wababa limefunguliwa rasmi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Bwana alibariki kambi hili likazalishe mambo makubwa katika kanda yetu, na likawe sababu ya baraka nyingi kwenye makanisa yetu, na liwe sababu ya utendaji mkuu kwa kila baba aliyefika kwenye kongamano hili. Na wote tuseme amina tena. Amen. Basi kambi letu limefunguliwa. Karibu mkurugenzi wetu wa kanda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, kambi limefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Baba Askofu wa kanda, mimi ninakushukuru sana na ofisi yako. Umetoa ushirikiano mkubwa hata kutusaidia kuhamasisha. Najua kuwepo mahudhurio mazuri umekuwa sababu kubwa sana. Mungu akubariki sana. Kwa kweli uongozi wangu umekuwa mzuri, mwepesi. Mkuu wangu, uongozi wangu katika kanda hii umekuwa ni mwepesi kwa sababu ofisi ya kanda yote kuanzia baba askofu, yani wamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha wanaume waje kambini. Wao wameikubali idara hii, wanaipenda idara hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia wao ndio maana kuta kuna maaskofu wa majimbo, wachungaji. Ukweli wamenirahisishia sana kazi.
Kazi imekuwa sio ngumu kabisa. Unajua mkubwa akisema, ile sauti ya mkubwa ina kibali kuliko wengine wote. Ninafurahi kwa sababu yeye ndio mwanaume namba 1 wa kanda ya Morogoro. Baba Askofu, wewe ndio mwanaume wa kwanza na mwanaume wa pili katika kanda hii. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli, kwa kuwa wakubwa wanapenda, wanajua kuna mazuri ndani ya idara hii. Amen. Sisi wengine tukubali tu ni wanaume. Sisi tukubali ni wanaume, ndio maana tunavaa suruali. Ni wanaume, huwezi kuhama katika idara hii. Nilikuwa naongea sijui Jumapili moja kanisani, nikaambia wewe kama ni mwanamke huji kwenye idara ya wanawake, basi sijui tufanyeje, ukate kifua kisiwepo, uwe kama wanaume, maana matiti yasiwepo, usivae gauni, ndipo nitakuelewa. Lakini lazima kama ni mwanamke uje kwenye chama cha wanawake. Na kama ni wanaume kweli na ndevu zipo, tumeoa, kwa nini tusiingie kwenye idara hii? Hiki ni chombo cha kututengeneza, si wanaume. Mwanzo tulikuwa tuna chombo cha kututengeneza, saa hizi tuna chombo hiki, tunafundana wenyewe hapa. Amen. Ili uwe mume wa baraka nyumbani, lazima uje kwenye makambi kama haya. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, mimi naona nimefurahi sana leo. Naona maaskofu wa majimbo wamekuja, wazee akina Makengwa. Alafu sisi tutakuwa na udhuru gani? Mungu atusaidie. Nadhani kambi la mwakani litakuwa zaidi ya mwaka huu. Amina. Ninategemea hivyo. Karibu katibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Tunashukuru kwa ajili ya mafundisho mazuri mengi baba mkurugenzi ameongea. Twende tu kwenye matangazo yaliyobaki. Wale ambao mliwahi asubuhi, tulisema kuhusu sehemu za kulala, tukasema tuna sehemu 4. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kanisani hapa tuna nafasi nzuri, magodoro yapo, tutalala. Lakini sehemu ya pili kuna eneo tumeandaa, kuna gesti ina magodoro. Kwa hiyo hasa kama wale viongozi wa majimbo ngazi ya idara, ni vizuri sana ile watatu wawili mnakuwa sehemu moja, mnatafakari pamoja, lakini kuna kulipia kiasi kidogo shilingi 5,000. Na hiyo ni vizuri sana. Mnakaa chumba watu wawili, mnatafakari, mnalipia 5,000 mpaka mnaondoka. Sio kila siku 5,000, 5,000 mpaka mnaondoka. Lakini kuna vyumba vya shilingi 10,000 10,000. Kwa hiyo kuna karatasi ilipita huko inatembea. Ile karatasi iko wapi? Aha, kuna karatasi inapita, andika unataka chumba cha shilingi ngapi au unataka kulala sehemu gani ili mambo yakae vizuri. Lakini kwa ratiba, baada ya hapa tunaenda kwenye chakula, na tunaomba tule kwa haraka kwa sababu kwa kweli muda haututoshi. Kwa tule kwa haraka, wataanza maaskofu wetu, watakwenda kwenye ofisi ya mchungaji kule, na baada ya hapo wale viongozi wa idara, wakurugenzi na ofisi zao na wachungaji, tutakuwa wa kwanza kuchukua chakula. Kuna sehemu tumewaandalia hapo nyuma, unachukua chakula hapo unaenda huko nyuma, mtakula, mnaenda kutafakari. Lakini wale wengine wa kawaida, baada ya hao tutafuata ile foleni, sisi wote tutakula, tutakuja kulia tu hapa kanisani na mambo yatakaa sawa. Una jambo lolote basi unaweza kaniona tukaweka utaratibu kakaa vizuri. Lakini kuna maaskofu majimbo wanaenda juu. Maaskofu wetu wa kanda na wa majimbo na ofisi zao mtaenda pamoja na maaskofu wetu wa kanda. Lakini wale wachungaji na viongozi wetu wa idara tutaanza hapa na tutaenda kuna sehemu tumewaandalia. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la nimeletewa tangazo, kuna sehemu ya kujihifadhi kama labda unataka kubadilisha tai, eneo letu liko nyuma huku, unazunguka nyuma maeneo yote yako, mwanzoni kwa wanawake, kule mwishoni kwa wanaume. Lakini kwa kuwa hatuna wanawake, basi tutaangalia utaratibu kama unaweza kaingia kokote kule kwa huku nyuma. Bwana asifiwe sana. Na jambo la mwisho, kuna mwenyeji wetu, baba yetu askofu mstaafu yuko hapa na ndio mwenyeji wetu, mchungaji mwenyeji. Tumpe nafasi pia tukaribishe. Lakini Lakini hapa tulipo kuna neema fulani. Sasa yeye ataisema, yeye ndiye anajua hiyo neema kwa hapa tulipo. Karibu baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana kuwepo katika kambi hili la baraka ambalo limesheheni wapakwa mafuta wa Mungu, kuanzia viongozi wa kitaifa kwa idara hii. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu, nimefurahi sana kumfahamu. Karibu sana Baba Kilombero, kanisa la EAGT mji wa makimbilio. Lakini nimejisikia furaha sana ofisi ya kanda, akiwepo baba yetu Askofu Mguruka ambaye amefungua kambi letu. Kwa kweli ni baraka, akiwa ameambatana na makamu askofu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hatujapungukiwa na maaskofu wengine kutoka katika majimbo yetu, akiwepo baba yangu Askofu Makengwa, ambaye kiukweli tulikuwa kwenye kambi la wachungaji na mama wachungaji pale kwake, na tulikuwa na baba askofu, makamu askofu. Mimi niliwahi kuwaacha nikarudi jana kwa ajili ya kuwapokea wageni na kuandaa mazingira ambayo katibu wetu wa kanda amekuwa akiwaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe sana, mjisikie huru. Mimi nipo kwa ajili yako. Una swali, una shida, yani uelewi ufanye nini, utoke wapi, mimi niko kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama alivyosema katibu wa kanda wa idara hii ya wanaume, kutoka nje utakuta karatasi imebandikwa wanaume, yani wanaume kwa maana choo cha wanaume, utakuta karatasi imebandikwa. Ukizunguka kidogo utakuta karatasi imebandikwa choo cha wachungaji. Lakini kule nyuma alikokusema mchungaji, sasa hivi tunawaachia wamama wanaotuhudumia, wao watatumia kule nyuma, sisi tutatumia hapa mbele. Lakini tunapokuwepo huko ofisini, nafikiri huduma hizo wakuu watazipata huko huko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana na Mungu awabariki. Lakini niseme neno hili ni la baraka pia unapokuwepo katika maeneo haya, yani meta 100 mpaka 200 kutoka hapa kanisani kuna internet ya free. Kwa hiyo unaweza ukazima data yako kama ulikuwa na data ukaizima, lakini ukafungua wifi. Ukifungua wifi utapata internet. Na ukishapata internet, ukiingia kwenye YouTube ukiandika jina la Bishop Anthony Assenga, yatatokea mahubiri yangu. Inawezekana kwa sababu ni mara ya kwanza ukaona inakuuliza, yani unapofungua ile wifi ikakuuliza password. Ikikuuliza password, wewe pale andika kwa herufi kubwa EAGT 7362. EAGT kwa herufi kubwa bila kuacha nafasi 7362. Itafunguka 62 7362. Hiyo internet itafunguka. Kwa hiyo utakuwa unatumia free unapokuwepo katika eneo hili meta 200 kuanzia kanisa lilipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachokuomba, kama utafanikiwa sasa kuingia kwenye YouTube uka mahubiri yangu akifunguka, kifungua hubiri lolote la kwanza, usisahau kusubscribe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisubscribe pale itakupa na ukagonga kile kengele kitakachokuja pale, itakusaidia wewe kuona mahubiri yangu popote utakapokuwepo. Kila nitakapokuwa na Arusha utakuwa unayaona. Bwana Yesu asifiwe. Password ni EAGT kwa herufi kubwa bila kuweka zile nukta, EAGT 7362. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni atakubariki, utaenjoy mambo yote unayotaka kuiangalia kwenye internet, Utakuwa unautumia free of charge. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kusema hayo, niwakaribishe tena na tena na tena. Mjisikie kuwa huru kwa muda wote mtakao kuwepo. Amen. Amen. Ninawapenda sana wanaume wenzangu. Karibuni EAGT Mji wa Makimbilio. Karibu sana Baba Askofu na kamati nzima. Tunajisikia kubarikiwa sana tunapokuwa na wakuu kama hawa. Najua popote wanapokanyaga wanaacha mafuta ya kiaskofu na mafuta ya ngazi ya kiuongozi walionayo. Amen. Barikiwe sana na Bwana. Karibu katibu, malizie.
Tuongeze makofi kwa Yesu. Ratiba tumezitengeneza, lakini tulikuwa tunazimalizia. Kesho tutakuwa na ratiba nzuri. Lakini tukirudi baada ya hapa, tukimaliza chakula, kinachoendelea ni utambulisho. Ndio maana nataka tusiende mbali. Tukirudi utambulisho, kwa sababu tulikuwa hatujajitambulisha. Kutakuwa na utambulisho. Baada ya utambulisho tuna somo moja. Baada ya somo moja tunaenda kwenye mkutano. Tuna mkutano hapa hapo kwenye jukwaa hilo. Kwa hiyo kuanzia saa 10 tuna mkutano wa Injili ambao unaendelea. Kwa hiyo tusicheze mbali, tucheze karibu. Bwana asifiwe sana. Basi kwa nafasi nimpe askofu wetu wa jimbo la Morogoro aweze kumuomba Mungu kwa kuahirisha kwa kipindi hiki. Tukishamaliza hapo, basi viongozi wetu watakuwa wanaelekea huko na sisi tunajiandaa kwa ajili ya chakula. Karibu. Chakula tuna saa 1.
Bwana asifiwe sana. Basi tusimame tumshukuru Mungu. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante Mungu wetu wa baraka kutufanya tukae pamoja Bwana kwa ajili yako. Na asante kwa watumishi wako Mungu wa baraka, baba zetu wanavyotuhudumia mfalme ili kutujenga. Nasema asante Bwana kwa yote yafanye kuwa yetu sasa. Na tuna muda mzuri Mungu wa baraka kwenda kwenye chakula. Tunahitaji Mungu wa baraka uwe nasi, utubariki Bwana majeshi. Bariki chakula tutakachokula, bariki muda wote Mungu wa baraka mapumziko, na Mungu tuandae pia kuwepo tena kwa wakati tunaokuja. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu nikushukuru. Amen.